Andika kichwa cha somo la leo, nguvu ya neno la Mungu katika kupata mambo yote. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Isaya sura ya 55, tuanze ule mstari wa 10.
Isaya sura ya 55 kuanzia mstari wa 10 mpaka 13 inasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote niliyolituma. Maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yenu milima na vilima vitatoa nyimbo, na mito yote ya kondeni itapiga makofi. Badala ya michongoma utamea msonobari, na badala ya mipigili na mhadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali.
Amen. Tunaona neno la Kristo linaeleza, ama Mungu mwenyewe anaeleza vile ambavyo neno lake akiliachilia huwa halirudi bure mpaka litimize makusudi. Neno lake aliloliachilia, hilo neno unalipata wapi? Kupitia unachokisoma kwenye Biblia, kimeachiliwa na Mungu. Ukikipokea huwa hakirudi bure mpaka kiatimize makusudi. Neno unaweza ukalipokea kupitia sauti ya Mungu, kupitia watumishi wake kwa ibada mbalimbali. Lile neno utakalolipokea kwamba hili ni la kwangu, amen, halirudi bure, halirudi bure. Uhakika wa kutimiza kile ulichokisikia na ukipokea, amefananisha na kama mvua ishukapo kutoka juu inainyeshea ardhi. Ikishainyeshea ardhi, inampa mkulima mbegu na mlaji chakula. Huwa hairudi bure. Ile mvua ikishuka hairudi bure. Tumeona mvua zinanyesha sasa hivi. Unaona zinanyesha namna hii, hazirudi bure. Ukitaka kujua hazirudi bure, angalia hata majani yalivyo ya kijani, hazirudi bure. Kwa waliopanda wana matumaini, kwa sababu mvua imenyesha. Ikiachiliwa na Bwana huwa hairudi bure mpaka yatimize makusudi. Anatoa huo mfano, anasema hivi, ndivyo lilivyo neno langu lililotoka katika kinywa changu, halitarudi bure. Neno gani? Lile neno la uponyaji. Ukilipokea halitarudi bure mpaka likuponye. Lile neno la kukuinua ukilipokea, ukisema kwa jina la Yesu nitainuliwa kama Bwana anavyoinua watu wake, na mimi nitainuliwa kama Bwana alivyomuinua Ibrahimu, na mimi nitainuka kama Bwana alivyomuinua Yakobo na Isaka, na mimi nitainuka. Kama umelipokea lile neno lililoachiliwa na Bwana kukujilia wewe, ujue ya kwamba hilo neno halitarudi bure, ni mpaka liyatimize makusudi. Anaendelea kueleza kwamba hilo neno likija pia huwa linaleta mabadiliko. Haya mabadiliko anaongelea, anasema linaleta mabadiliko chanya, kwa sababu penye mbigili patamea muhadesi, penye mchongoma patamea msonobari. Maana yake nini? Mbigili ni kitu kinachochoma, Maana yake neno likija likakutana na mahali unapoumizwa, unapochomwa, unapoteseka, ule unaonekana ni mchongoma, unaonekana ni mbigili. Bwana anasema huo mbigili unaochoma ndoa yako, ukikutana na neno la Bwana hautarudi bure. Hilo neno lazima liokoe ndoa yako.
Amen. Amen.
Bwana anasema huo mbigili unaotesa mahusiano yako ya uchumba, utakapokutana na neno la Bwana, Biblia inasema huo mchongoma utageuzwa, utakuwa msonobari. Maana yake nini? Mahali pabaya kwa neno la Kristo patakuwa pazuri.
Amen.
Na ndio maana Biblia inaeleza ya kwamba katika hali ya uumbaji, katika hali ya uumbaji, ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania kule 11 utakuta maandiko yanasema ya kwamba hata vitu vinavyoonekana havikufanyika na vitu vinavyoonekana, bali vilifanyika kwa neno la Kristo. Ukirudi hapa unakuta Mungu anataka kumwelekeza Ezekieli. Aambie Ezekieli, hivi unajua ya kwamba neno ukiliachilia katika mifupa mikavu, mifupa mikavu itasikia? Anasema itabirie, uiambie. Iambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Kwa nini anamtrain, anamfundisha Ezekieli kuliachilia neno? Manake Mungu mwenyewe anajua neno lake linavyoachiliwa huwa halirudi bure. Penye mfupa mkavu lazima nyama yote. Lazima neno likazae. Halirudi bure. Na ndio maana kichwa cha somo ni kwamba ujue nguvu ya neno la Mungu katika kutenda mambo yote. Ipo nguvu ya Mungu katika kutenda mambo yote. Hakuna kitu, hakuna jambo, hakuna mazingira yanayoweza kushindikana kuondoka mbele yako, mbele ya neno la Bwana. Hamna. Hakuna ugonjwa usioweza kuondoka kwenye neno la Bwana. Hakuna maumivu yasiyoweza kuondoka kwenye neno la Bwana. Na ndio maana maandiko yanataka tuelewe nguvu iliyopo. Nguvu iliyopo katika neno la Mungu kuyafanya mambo yote. Ipo nguvu. Kwa nini mambo yote? Kwa sababu hakuna jambo gumu lisilowezekana mbele ya neno la Bwana. Hamna. Kwa sababu hilo neno likiachiliwa lazima lizae, lazima lirudi na matunda, lazima ligeuze maisha ya mtu mmoja, lazima lifanye mapinduzi.
Amen.
Yule anayejisikia hana amani, kutana na neno la Bwana, hilo neno lazima litaachilia amani. Haleluya.
Amen.
Jambo lililokata nalo tamaa sana, lisukumie neno. Haleluya. Hilo jambo lazima litathibitika. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba hata yale ambayo yanaonekana kwa macho leo hayakufanyika na vitu vilivyoshikika, bali kwa neno. Halafu Mungu anasema hivi kwenye kitabu cha Petro, anasema hivi, Mungu ametupa sisi, kati ya vitu alivyotukirimia, ametukirimia tabia ya uungu, tabia ya uungu, divine nature. Kuna namna tabia ya uungu ipo ndani yetu, na moja ya tabia ya uungu ni kuviamrisha visivyokuwepo kwa neno la Kristo na vikawepo.
Amen.
Tabia ya uungu tuliyopewa ni kuviondoa tusivyovitaka kwa neno la Kristo na vikaondoka.
Amen.
Na ndio maana hakuna kinachoweza kuyeyusha mlima, lakini neno la Bwana linahamisha milima.
Amen.
Neno la Bwana linayeyusha mlima, unayeyuka kama nta. Maana yake ni nini? Hakuna jambo gumu ambalo unalipitia ambalo neno litasema tumeshindwa. Haiwezekani. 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 Lakini ujasiri wa mtu kutumia mamlaka tuliyopewa, akasema nimewapa mamlaka, tumepewa ufunguo.
Lolote utakalolifunga hapa duniani na mbinguni linafanya nini? Linafungwa. Lolote utakalolifungulia hapa duniani na mbinguni linafanya nini? Kwa hiyo lugha nyingine ni kwamba vinywa vyetu pia vina control mbingu. Kwa sababu kama wewe utakachokisema ndio mbingu inafanya, inamaanisha control ya kule mbinguni kuna sehemu wewe ndio unai control juu ya maisha yako. Kuna vitu lazima ufunge, kuna vitu lazima ufungulie. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, anza kusoma mstari wa kwanza, utaona pale tabia ya Mungu, nini kimetokea. Anasemaje?
Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, na ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza.
Aha. Anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini? Na nchi. Hapa anaanza kueleza vile alichokutana nacho kabla hajamaliza kuumba. Haleluya. Ni kama vile kusema hivi, hili shamba nililima. Kabla ya kulima hili shamba nilikutana na manyigu mengi. Haleluya. Maana yake ni kwamba manyigu yameshaondoka. Anarudi kueleza nini kilitokea. Ndio maana akasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Halafu anaanza kueleza kipindi anaumba nini kilitokea. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu tena na giza. Kuna vitu hivyo vikubwa sana unatakiwa viangalie. Akivielezea kwamba palikuwa na ukiwa, utupu na giza, anamaanisha kwamba mahali hapo palikuwa hapafai. Mahali hapo palikuwa hapafai. Kama vile ambavyo unaona ndoa yako ina giza, utupu, upweke. Unaona ndoa yako haina tumaini, haifai tena kuwa ndoa. Kwa sababu gani? Ndivyo hata Mungu wakati anaiumba nchi, mbingu na nchi, alikuta eneo hili, dunia hii ilikuwa ni mbaya mbaya, akaanza kuifanya iwe kama ilivyo. Mtu mmoja anaweza akaingia swali la ndani kwamba kwa Mungu alipofika ile dunia alivyoona unaukiwa na utupu na giza, inamaanisha kuna mtu mwingine alikuja aliiumba kwanza, yeye ndio akawa anairekebisha au? Kuna mtu anaweza akajiuliza hivyo. Unatamani kujibu? Nikujibu nani aliyeanza alafu Mungu ndo akaja kurekebisha? Aha. Sasa nayo nchi ilikuwa ukiwa, utupu na giza. Sasa inamaanisha alifika kaiona tayari na ukiwa, utupu na giza, si ndivyo? Sasa nani aliyeumba kwanza? Swali gumu jepesi. Okay, nikutolee mfano, sawa? Nikutolee mfano. Hivi mfinyanzi anavyochukua ule udongo akiuweka pale kwenye kile chombo chake, ameweka pale. Sawa sawa? Ule udongo ni sufuria, ni chungu, ni kibakuli ama ni mwiko? Unafaa ule? Haufai, si ndivyo? Inabidi uanze kutengeneza, si ndivyo? Sasa hiyo ni picha ya kitu kinachoonekana, sawa sawa. Lakini tunapoongelea kwa habari ya Mungu alivyokuwa akiumba mbingu na nchi, kulikuwa hakuna kitu. Palikuwa hapana kitu, yani kwamba yeye ndo amekuja kuanzilisha unachokiona. Tunaelewana? Yeye ndo amekuja kuanzilisha unachokiona.
Amen. Kiona.
Yaani kwa maana nyingine palikuwa hapana kitu. Ni kama vile ukaangalia kwenye anga hivyo ukaulizwa unaona nini? Kama mawingu yakifunikwa unaona nini? Wanasema sioni kitu, labda niangalie vitu.
Amefika pale Mungu anapotaka kuiumba nchi, mbingu na nchi. Kwa lugha nyingine, kwa Kiingereza tunasema ilikuwa ni shapeless. Shapeless, sawa sawa, haina umbo. Haina umbo. Kama vile mfinyanzi anavyochukua udongo anaenda kuanza kuufinyanga, ndio Mungu huyo anachukua udongo anataka kwenda kuitengeneza mbingu na nchi. Alipofika anakaumwaga ule udongo ule udongo hauna matumizi mpaka kiwe chungu. Sawa sawa, ule udongo hauna matumizi mpaka kiwe kibakuli. Kwa hiyo alipofika pale kipindi anaanza kuiumba nchi, mbingu na nchi, mbingu nayo ilikuwa, nchi ilikuwa ukiwa, utupu, giza. Kwa lugha nyingine ni kwamba kulikuwa hakuna vitu, hapana mahali pazuri, wala hapakuwa panafaa. Mungu akaanza kutengeneza mbingu anavyoitaka na dunia anavyoitaka, ili mimi na wewe pawe mahali pa kuishi. Akaanza kutengeneza. Akajua hawa watu watahitaji kuwa na miti iwapulizie, hawa watu wanahitaji kuwa na wanyama humo ndani wapate kula kuku, kula mbuzi, kula ng'ombe. Anajua kwamba mwanadamu atahitaji matunda, atahitaji nini. Ndio akaanza kutengeneza kwa neno lake. Ukisoma anaanza kusema kwamba Mungu alivyoanza kutengeneza kwanza ili vitu vionekane, akasema na iwe nuru, na nuru ikawa. Akaona nuru ni njema, akaithibitisha nuru kwamba ibaki kuwa nuru, akatenga nuru na giza. Maana yake ni nini? Hata kwenye maisha yako kuna vitu ambavyo unaweza ukaviangalia na ukataka kuvithibitisha. Sawa sawa. Unataka nini? Mimi nataka maisha mazuri. Ukaona maisha mazuri ni mazuri kuliko maisha ya kubangaiza. Unayathibitisha maisha mazuri kwa mazuri kwa neno. Kwa neno. Haleluya. Haleluya. Kwa vyote vinathibitika kwa neno la Kristo ndani ya maisha yetu.
Amen.
Maisha yako wewe unayaendesha kwa neno la Kristo.
Amen.
Maana yake ukikaa kimya, umeyakalisha kimya maisha yako. Nimesemaje?
Ukikaa kimya
Ukikaa kimya umeyakalisha.
maisha.
Ukiongea unayasukuma maisha yako. Maana yake ni nini? Kila kitu kiko kwenye neno. Hadi uzima na mauti yako viko kwenye neno. Na ndio maana akisema uzima na mauti viko katika nguvu ya kinywa. Kila utakachokitamka ndicho kinaenda kuwa. Maana yake nini? Ukisema mimi ni wa kuishi, utaishi. Ukisema mimi ni wa kufa, utakufa. Yaani kufa kuko mikononi mwako na kuishi kuko mikononi mwako. Unatamka nini kwenye maisha yako? Unatabiri nini? Maana yake mtabiri wa kwanza, nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe. Wewe ndio unayetaka maisha, kuishi ama kufa. Kwa neno. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukatengeneza mazingira yako kupitia neno. Unaweza ukaamua kuwa maskini ama tajiri kupitia neno. Hakuna kisichowezekana. Na ndio maana maandiko yanasema unapoamka asubuhi, iongelesha asubuhi yako. Unaiongelesha asubuhi yako nini? Asubuhi yako lazima uiongeleshe. Uiseme ya kwamba unataka asubuhi yako iwaje. Siku yako unataka iwaje. Ukiona watu wanakuja kwa siku, mwingine anakuja kukukera hiki, mwingine anakuja kukusema hiki, usiwalaumu. Hujaitengeneza asubuhi yako vizuri kwa neno. Unaweza ukaambia leo sitaki kuonana na watu wowote wasio wa maana. Nataka kuonana na watu waliobeba baraka zangu. Nataka kuonana na watu wenye majibu ya maswali yangu. Wale Mungu tu uliowainua ndio hao nitataka kuonana nao. Hivyo kupitia hivyo unaweza ukajikuta umekaa upande wa baraka wakati wote, kwa sababu umetengeneza baraka. Ufunguo wa kufungulia baraka uko mikononi mwako. Ufunguo wa kufunga baraka upo mikononi mwako kupitia neno la Kristo. Na ndio maana Mungu akija kwako analiangalia neno lake apate kulitimiza. Umeongea nini juu ya maisha yako kupitia neno lake? Anapokuja analiangalia ulilolikiri ili apate kulitimiza. Unajua kwa nini tunakuja kanisani? Namba moja, Kati ya kitu kinachokuja kufanya kanisani, ukiachana tu na ile kupeleka ibada kwa Bwana, haleluya, ukiachana na ile kupeleka ibada kwa Bwana, lakini kuja kuyatengeneza maisha yako kupitia neno. Kwa lugha nyingine, ukifika hapa yale unayoongea yanarudi kwenye maisha yako. Ukikaa kimya na maisha umekuja hujafanya kazi. Ni kama vile mtu ameenda shambani hajalima, ndio yule anayekuja kanisani afa anakaa kimya. Ukija kanisani ukakaa kimya ni sawa sana alienda shambani afa kulima. Maana yake nini? Kila neno analoliongea mwanadamu lina nguvu ya kuleta madhara kwenye maisha yake. Vitu ambavyo tunatembea navyo, vitu ambavyo viko nyumbani kwetu, vile vitu vinaweza kutengenezwa kwa neno. Na ndio maana angalia, Yesu anapita anakuta mtini hauna matunda. Anauambia mtini, kuanzia leo lisitoke tunda kwako. Mtini unanyauka toka wapi? Shinani. Sawa sawa, eh? Unanyauka toka shinani. Hivi hujashtukia tu kwamba hiyo nguvu ilikuwa inaongelesha mti? Sawa sawa. Maana yake nini? Hata hiyo TV yako unaponunua unaweza ukaiongelesha. Sawa sawa. Hata simu yako unasema simu nimekununua, hutaibiwa, hutaibiwa, hutaibiwa na vibaka. Unaweza ukaiongelesha. Unaweza ukaiongelesha. Unaweza ukasema ya kwamba ninaita. Na ndio maana kabla hujafanya biashara ita hela kwanza, usilaumu biashara bure. Ita fedha kwanza zikujilie. Unaziita katika ulimwengu wa roho, alafu zinapitia kwenye biashara ama zinapitia sehemu fulani, kwa sababu umeziita katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Unapoongelea nguvu ya neno, inabidi uwe tayari kuongea na vitu kana kwamba vina uhai. Na ndio maana Yesu aliongea na mtini. Anaongea na mtini, anaambia we mtini, kuanzia leo lisipatikane tunda kwako. Sawa sawa. Huo ujasiri ameupata wapi? Wa kwenda kuambia mtini usipatikane tunda kwako. Maana yake nini? Ana uwezo wa kuongelesha vyovyote. Ile nyumba yako unaweza ukaiongelesha, kazi yako unaweza ukaiongelesha, biashara yako unaweza ukaiongelesha vile unavyotaka iwe. Lakini watu wengi wanasubiria kuona matokeo ambayo hawajayaongea. Wanabaki kulalamika tu, ni biashara, biashara ngumu kweli, ngumu. Sikia, iongeleshe biashara yako. Waambie biashara, leo nimekuja kwa ajili ya kupokea faida kupitia wewe. Nimekuja kwa ajili ya kupokea utajiri kupitia wewe. Wewe ni lango la utajiri wangu siku ya leo. Mahali hapa sijaja kupoteza muda, nimekuja kwa ajili ya faida. Wewe biashara utazaa 1 kwa 100, hautapoteza, utaongeza. Alafu nakaa sasa kuzisubiria fedha ulizoziambia, njooni kutoka pande zote, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, njooni, njooni, njooni. Halafu nasema wakati napokea hela na wajumbe wa habari njema wewe wanakuja, wajumbe wa habari mbaya wageuke mbali na mimi kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, waende mbali sana, wapotelee huko. Vile unavyoongelesha mazingira yako ndivyo unavyotengeneza hatima yako. Vile unavyoongelesha mazingira yako ndivyo unavyotengeneza mambo yatokee kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Lazima utengeneze maisha yako. Unajua watu mara nyingi sana wanazoea kwenda kutengeneza maisha ni pande kwenda kusoma. Unakuta anasoma, nasoma bwana, tengeneza maisha. Ni ukweli. Ni ukweli. Lakini unaweza ukasoma na ukawa maskini kama hujajua siri ya utajiri kwamba unatokea kwenye kinywa chako. Hala. Hivi najiuliza, unajinenea nini wewe? Unajinenea nini? Biblia inasema Mungu akija anataka kuliangalia neno lake kwako apate kulitimiza. Akija kwako haoni neno lake, anaona malalamiko. Akija kwako haoni neno lake, anaona kukata tamaa. Akija kwako haoni neno lolote, anaona tu mtu fulani hivi ambaye anakisubiria kitu asichokijua. Ulimwengu wa roho unatengenezwa. My friend, ulimwengu wa roho unatengenezwa. Haleluya. Unatengenezwa, unatengenezwa, unatengenezwa. Yaani mimi nakumbuka wakati nakuja hapa, kipindi hapa ni shamba, ni shamba kabisa. Nilikuwa nakuja hapa, hapa hapa kama unavyoona hapa, nilikuwa nasimama hapa, palikuwa pana matuta hapa.
Nilikuwa nasimama hapa halafu naiongeleshea ardhi hii. Naambia hili ni eneo la ibada. Haijalishi miaka 200 mpaka leo huko nyuma kilifanyika nini hapa. Ninavifuta vyote, hili ni eneo la ibada. Mahali hapa vilema watatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia. Mahali hapa ni mahali pa watu watakuja na matatizo, wataondoka wakiwa na amani. Mahali hapa ni mahali pa furaha, watu watakuja kuchukulia furaha yao hapa. Nikasema mahali hapa ni lango la mbinguni, kwamba watu wakitaka kuonana na Bwana watakuja hapa. Napatabilia, afu nikawa naondoka. Naondoka. Yule mama Josephine pale, mke wa ng'ombe yapi, alikuwa ananiona. Jumapili iliyofuatia tena niko peke yangu, napaki gari hapa, ninakuja nasimama hapa. Natembea, ninaomba, naomba, naomba, naomba. Na nilijua hii ndio madhabahu, kanisa litaendelea. Kwa hiyo nilikuwa nasimama hapa kwenye madhabahu. Japo alikuwa ni matuta, lakini nimesimama. Alafu siku hiyo nikawa ndani yangu nahubiri, yani nawahubiria watu wajao, nawahubiria, nawahubiria. Na nilipokuwa nahubiri nilikuwa siangalii hapa, nilikuwa naangalia kule kama ninavyoangalia ninyi. Ninatangaza kwamba ndivyo itakavyokuwa. Alafu nilipomaliza kusema kile ambacho nilikuwa nakitaka, nikaondoka tena. Wiki ya tatu hivyo hivyo nikaja tena nikatangaza ya kwamba sasa ninapaweka wakfu mahali hapa. Mahali hapa ni nyumba ya ibada. Hapana nyumba bado, hapana jengo bado, lakini nasema mahali hapa ni nyumba ya ibada. Wiki iliyofuatia ambapo tumesema tutakuwa tuna ibada mahali hapa, watu walikuwa wengi kama tulivyo sasa hivi. Siku ya kwanza wengi kama tulivyo namna hii. Nguvu za Mungu zilitokea kwa namna isiyo ya kawaida. Watu wengine wanauliza, hapa shambani pana nguvu kubwa kiasi gani? Kumbe sio shamba tena, nilishakuja kuongea yale ninayoyaongea, Mungu anaangalia apate kuyatimiza. Kwa nilichokiongea kwenye haya madhabahu, Mungu anaangalia apate kuyatimiza. Na ndio maana unaona tuko namna hii. Unaona nguvu ya Mungu inatokea mahali hapa kuelekea huko na huko na huko, kwa sababu kuna maneno yalitamkwa, na lile neno lilikuwa ni neno la Bwana, na lile neno Bwana analiangalia apate kulithibitisha kwa watu wake ya kwamba yeye yupo na mahali hapa ni lango la mbinguni, atakayekuja na magonjwa atapona, atakayekuja na mateso atafunguliwa.
Amen.
Kila atakayeliitia jina la Bwana mahali hapa lazima akutane na Mungu wa mahali hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna maneno yalitamkwa, na nilikuja nikafuta maneno yote nikayathibitisha. Nikayathibitisha. Huyu jamaa nilikuwa nalipenda sana ile eneo, sana ile eneo, sana. Toka ule mwaka wa 7 namuomba huyu jamaa kununua eneo. Akanitajia bei si milioni ngapi. Nikamwambia hapana, mimi niko tayari kununua neno kwa bei fulani. Akasema hiyo siwezi uza. Siwezi. Siwezi. Lisahau tu, siwezi uza. Sahau tu mchungaji, achana na hilo eneo, tafuta eneo jingine. Nikamwambia sawa. Nikalizunguka nikamwambia wewe eneo ni wa kwangu. Nimemaliza. Nilizunguka nikamwambia wewe eneo ninakumiliki, wewe ni wa kwangu. Alafu nikaondoka. Wanakuja madalali hapa, wanaangalia, mimi nawashangaa, tunaambia mnapoteza muda. Wanakuja wanaangalia madalali, naambia nyinyi mnapoteza nini? Mnapoteza muda. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne. Wanakuja kila siku. Naambia mnapoteza muda. Ikiwa neno la Bwana limeongea, Bwana hulithibitisha. Wewe unaona katika mwili, mimi naona katika roho. Unahangaika kuliuza katika mwili, mimi nilishalimiliki katika roho. Na nikawa nasema ndani yangu, usipokuja kuchukua hela utakuja kuligawa bure. Wai hela kama nataka, la sivyo utakuja kuligawa bure. Na hatimaye si hili hapa limeshakuwa. Yeye mwenyewe akaniambia, sasa wewe unataka shilingi ngapi? Nikamwambia ile ile niliyokuambiaga miaka ile. Akasema basi ilete. Nikamwambia tena saizi sina yote, labda nikupe kidogo kidogo. Anza kutuma. Nikatuma mpaka ikaisha. Sasa bora ningechukuaga complete. Kila neno, sikia, Lazima ujifunze kumiliki vitu katika ulimwengu wa roho kupitia neno. Lazima ujifunze kumiliki vitu. Lazima kwanza, Biblia inasema hivi. Biblia inasema kama vitu vyote vinavyoonekana vilitengenezwa kwa vitu visivyoonekana ambalo ni neno la Kristo. Nyumba yako kabla hujaanza kuijenga lazima uijenge katika roho. Unafika pale penye kiwanja, unasema we kiwanja, hapa pana nyumba tunajenga, kutakuwa kuna gorofa hapa, na hapa tutatengeneza, patakuwa na kitu fulani, na hapa patakuwa kitu fulani. Wewe nyumba, wewe nyumba ninakujenga kwenye hii ardhi. Wewe nyumba ninakujenga kwenye hii ardhi. Ukishasema hivyo, Bwana huliangalia neno lake apate kulithibitisha. Unajua maana ya kulithibitisha? Kwamba anaenda kutafuta vyanzo vya hela na kukukutanisha navyo, vyanzo vya kulithibitisha neno la kwamba pale pana nyumba. Changamoto ni kwamba watu tunaanza kutafuta mwilini wakati rohoni hatujaviweka sawa. Weka karata zako sawa rohoni kupitia neno. Na ndio maana watu wengi hawaelewi. Wale wote mnaofanya makazi, mnaofanya kazini huko na mnaofanya biashara, mnielewe vizuri. Mtu anaweza akaja, unaona gari watu anakuja sasa hivi, "Hello, naomba nikusalimie tu." Najua gari ofisini. Ndio nikusalimie tu, nikusalimie tu. Mimi nakusalimia tu kidogo. Kuna wengine wanajihadhari. Wengine wamekuja kukungoa hapa. Kwamba yule nitakapomshika mkono ninamnyanyua kwenye kile kiti na mweka pembeni na kikaa mimi. Ameshasema neno litaenda kuthibitika pale anapoenda kulitimiza, kwamba atakapokushika mkono amekung'oa. Kwa hiyo anapokuja, nikusalimie, nikusalimie. Unajua unasalimia kumbe unang'olewa. Alafu ghafla unashangaa hujisikii, mara huji kazini, mara unaona kama si nini, kumbe ushaondolewa. Ni kama mtu ambaye amehamishwa na amegoma kuhama. Kahamishiwa huko mkoa, akasema mimi hapa nitarudi kuichukua nafasi yangu. Huko naenda tu, lakini mimi ni wa hapa. Ofisi yangu ni hii, kiti changu ni hiki, meza yangu ni hii, cheo changu ni hiki. Alafu anachukua barua ya kuhama anaenda. Lakini katika ulimwengu wa roho hajahama. Yale maneno ndio yanayothibitika kuliko mwili. Maneno yanathibitika kuliko nini? Yeye anaondoka. Wewe na mwenzangu na mimi huna maombi wala nini, unakuja unaketishwa kwenye kiti kile kile. Kila story inayokuja inamtaja yule wa kule. Yule alikuwa anafanya hivi, alituambia tufanye hivi, mbona mambo alienda, lakini yule anafanya hivi, lakini yule alisema hivi, lakini alishasaini yule, yule alikubali, labda tumuulize. Yaani story zetu ni yule, ni yule, ni yule, ni yule, ni yule, mpaka anasema basi acha tumlete na huyu tumpeleke. Maana yake nini? Hakuondoka huyo. Lazima ujue kuwahamisha watu unapoingia kwenye ofisi mpya. Ukipewa ofisi mpya, ukifika unakiweka wakfu kiti chako, unasema hiki ni cha kwangu kwa jina la Yesu. Hapa ndipo ambapo ni ofisi yangu, hiki ndicho kiti changu. Chochote kilichonenewa na aliyetoka hapa ninakifuta kwa damu ya mwana kondoo. Ninajimilikisha, hii ndio ofisi yangu, na mahali hapa nitapata heshima. Unakaa. Wakija wanaanza kusema hiki hapa, yani unajua wewe ndio umetuelewesha vizuri. Aliyepita alikuwa anatuchanganya, lakini sasa hizi nimeelewa, asante. Ujue tayari mambo yamefanya nini? Unanielewa? Unanielewa? Wafanya biashara mnanielewa kila mwisho. Ndio akafika akatamani eneo lako, akaanza kukuhamisha. Alafu unasema mbona kama mambo yaende? Mambo yanaenda, sema unahamishwa. Unahamishwa. Alafu nashangaa ulipohama wewe, anakuja mwingine anafanya biashara ile ile na mambo anafanya nini? Lazima ujimilikishe. Lazima ujimilikishe. Useme hapa ndio mahali pangu ambapo Bwana amenipa. Na ndio maana ukiangalia katika kipindi kile cha Agano la Kale, angalia kina Yakobo, kila alipokutana na Mungu waliweka madhabahu. Sawa sawa, wakatoa na sadaka, wakaongelea maneno, wakasema mahali hapa ni Ebenezeri, kwa sababu nimekutana na Bwana macho kwa macho, Mahali hapa ni Ebeneza. Anapanenea mahali hapa ni Betheli, kwa maana nimeona, anaona, ameona malaika akipanda na kushuka, anatengeneza madhabahu, anapanenea maneno. Maneno mahali pale Mungu anakurudisha siku nyingine kuja kufanya ibada. Yupo pale uliponena maneno, yupo pale uliponena yale maneno, na yeye yupo. Kuna mtu mmoja anaelewa.
Amen.
Jifunze kutumia mamlaka ya neno la Mungu yaliyopo ndani yako kufanya vitu vya kila aina. Haleluya. Jifunze kutumia mamlaka ya neno la Mungu vilivyo ndani yako kufanya vitu vya kila aina. Kila unachokiona hakiwezekani kinawezekana kwa neno.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kila unachoona hakiwezekani kinawezekana kwa nini?
Kwa neno.
Kwa neno. Kwa neno. Pale Sinza nilikuwa namwombea mtu mmoja, akawa analalamika, mme wangu ana marafiki, anachelewa kurudi, mme wangu, mme wangu. Nikamwambia sikia, ninatamka neno, natamka neno juu ya huyo mme wako. Natamka. Mara baada ya kutamka, hata mwezi haukupita. Hata mwezi haukupita. Akaja akashuhudia akasema, Mungu wangu, hivi unajua siku hizi saa 11 anaanza kucheza na mtoto. Leo nimerudi nakuta anamuogesha mtoto, na mtoto mdogo. Nimekuta anamuogesha mtoto hadi naanza kuogopa wazazi wake wakija sasa watajua labda nimemvuruga akili. Nikamwambia wewe sikiliza, tuliomba nini? Tuliongea nini? Wewe ulikuwa hutaki awe anarudi saa 7 usiku. Saa hizi amerudi saa 11, unaanza tena kuongea nini? Sikiliza. Hamna haja ya kulia. Una haja ya kuongea. Mme wako hataki arudi saa 7 usiku. Mseti tu kwenye saa katika ulimwengu wa roho. Naambia sio nimfanye arudi saa 11. No, saa 11 amewahi sana. Endelee kutafuta hela kidogo. Ni mseti saa ngapi? 19. We saa 9 atarudi bila mboga. Ngoja tumseti saa ngapi? Saa 12 na mseti ratiba ile ile ya kuku. Kuku anapoingia, aidha kuku atangulie ama yeye atangulie. Unashangaa tu anakuja anaanza kusema, bana nimeamua kuja kutulia nyumbani. Unajua nyumbani pana utulivu eh? Nyumbani panafanya nini? Pana utulivu. Baada ya kumwambia Bwana Yesu, asante. Nimejua unayathibitisha maneno yako. Neno lako likija duniani halirudi bure mpaka liyatimize makusudi yote. Sasa unabaki unaenda kwa wakwe, ukitoka kwa wakwe unaenda kwa marafiki. Mume wangu anarudi saa ngapi? Mume wangu anarudi saa ngapi? Mume wangu anarudi saa ngapi? Mungu wangu, mume wangu anakuambia pole pole. Oh, wanaume ndio alivyo. Siku hizi tunasikiaga wanaume wote mbwa, ndio alivyo. Ndio alivyo. Sasa ukipiga mahesabu hakuna kinachokusaidia. Hakuna kinachokusaidia. Lakini katika neno unayathibitisha mambo yote, kwa sababu Bwana huja kuyathibitisha kupitia maandiko uliyoyasema. Umeongea nini? Umeongea nini? Sio kila kitu cha kuongea na mme wako. Sio kitu cha kuongea na mke wako. Vingine unavisemea. Unavisemea. Unajua kuna wanawake wabishi. Yaani ukianzisha kitu umejiandaa kutokulala. Yaani hata kusema basi basi, yaani unaamua kuyamaliza, basi basi mimi nimemaliza. Ulale. Unashangaa usiku sasa, baba nani, naomba tumalizie. Mimi sijamaliza. Umenielewa? Alafu naamka, bwana sikia, mbona mimi nimeamaliza? Unabidi hata unaanza, basi naomba unisamehe. Huwezi kuomba msamaha kitu ambacho ukijui. Sasa nafanya nyanyuka, nyanyuka tuyamalize, tuyamalize na mimi nataka kulala. Kwa amka wewe tuyamalize na mimi nifanye nini? Yaani mpaka unajiuliza hivi, unaanza kujua nilianzishaga la nini? Umeelewa? Hivyo vioja vipo. Yaani unaanzisha kadogo linakuwa nini? Kubwa.
Mme wangu ama mke wangu, mimi sitaki hivi. Kwa hiyo inamaanisha hivi ndio nimekukwaza. Ndio. Kwa hiyo inamaanisha kwa mimi ni makwazo. Kwa hiyo nioaga wa nini? Yaani unakuta kidogo kidogo inazidi kuwa kubwa. Kwa wakati unanioa kwa hujapima makwazo. Asuka wewe wakamilifu, wewe wakamilifu. Hapana. Wewe ukawa wakamilifu. Kwa hata usinishike, usiniguse. Ukawa wakamilifu. Na tayari yani kitu kadogo. Chachu kidogo. Imechachusha dongo zima, yani tayari vurugu. Umeelewa? Sasa ukishamjua mtu wa namna hiyo, wewe shughulika naye kwa neno. Mwambie nafunga hiki, ka nafungulia ka. Sawa sawa. Unaweka listi yote ya wanywa pombe wenzie, unaanza kuwafunga. Unamfunga. Wewe Shirima na kufunga, wewe Maleale ndio unakaa unamfundisha huko la kitimoto, anakuja amelewa, unafunga. Yaani unafunga wote. Unafunga wote. Mpaka na nyoka. Kupitia neno. Bwana ametupa mamlaka. Ndio zawadi ambayo Bwana ametupa, ametushirikisha tabia yake ya uungu, kwamba lolote tutakaloliongea linathibitika. Si kama nielewa. Unaelewa vizuri eh? Sikia nikwambie. Usikubali kuja kanisani ukakaa kimya. Hakikisha unaongea ili athibitike unayoongea. Ukifika nyumbani kwako usikae kimya, ongea. Ongelesha hadi mazingira, ongelesha hadi nguo zako, ambie we nguo, mbona umening'ang'ania? Mimi nimekuchoka. Sawa sawa. Utaona jinsi ambavyo hela ya nguo mpya inakuja. Hela ya nguo mpya inafanya nini? Inakuja. Kuna vitu tunadhaniaga vinakutokeaga tu. Hamnaga vitu vinavyotokea tu, lazima viletwe kwa neno. Mungu mwenyewe, mbingu na nchi havikujiumba automatic, ya? Alianza kuongea kimoja baada ya kingine, siku 7 nzima, kuanzia masaa 24 siku 7 anaongea tu. Mungu anaongea tu mchana na usiku, anaongea tu. Anaongea tu. Wawe sisimizi na wawe mende na wawe kuku, wawe sungura na wawe... Sasa vyote hivyo alikuwa anavifanya vitokee. Vitokee. Iwe miti, iwe anavifanya vitokee. Haleluya. Haleluya. Sikia, once utakapoamini ya kwamba neno linalotoka katika kinywa chako linatengeneza maisha yako katika ulimwengu wa roho, tayari unakuwa mtu wa rohoni. Halo. Hujaweza kulitumia neno kubadilisha mazingira yanayokuzunguka, bado hujawa mtu wa rohoni. Haleluya. Mtu wa rohoni ni yule ambaye ana ujasiri, ana amani ya kwamba nikitamka neno hili juu ya mazingira haya itathibitika. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana Mungu mwenyewe analitumia neno. Anasema hivi, akitaka kumponya mtu hulituma neno likamponye, likamuondoe katika maangamizi yake. Haleluya. Inabidi kuwa rohoni sana kuongea na mtini. Na nini? Na mtini. Sawa sawa. Usiongee basi na mtini, kaongee na ule mpapai dume wako pale nje ambao unaumwagilia hautoi kauongee. Maana yake ni unajua muda mwingine tunashindwa kumpiga shetani kwa sababu tunakaa kimya. Halo?
Amen.
Muda mwingine tunashindwa kumpiga shetani kwa sababu tunakaa kimya.
Tunakaa kimya.
Hivi unajua kama umelogwa, umelogwa kwa neno. Kama vifungo vyote shetani anavifunga kwa kupitia neno. Na wewe na mimi tumepewa ufunguo wa kujifungua kwenye vifungo vyote kupitia neno. Kwa nini tunalogwa? Kwa nini tunafungwa? Ni kwa sababu hatuongei. Mi watoto wangu hawa, kila asubuhi wakiamka, kila asubuhi wakiamka, lazima waje kwenye chumba changu cha maombi.
Waje wanakaa pale mlangoni, wakiona nimemaliza tu kuomba, hao wanagonga wanaingia. Wanasema tunaomba tutamkie neno la kwenda nalo shule. Nikifika na watabiria ya kwamba mmebarikiwa, mmepata kibali, mmelindwa na Bwana. Mnakoenda huko mkaangaze, mkawe kielelezo. Wanasema amen. Naambia nendeni. Kama sipo atamwendea mamao, atamgongea, mama naomba utubariki, tutamkie neno la baraka. Mama atawatamkia neno la baraka, wataondoka. Hakuna siku ambayo hawajahitaji neno. Ni vyema sana ukaelewa. Wewe ukielewa matumizi ya neno, umuhimu wa neno, vile neno linaweza kubadilisha mazingira, watoto wako pia na wenyewe watajua. Wakishajua watoto wako, umezalisha kizazi cha ushindi ambacho kitazunguka na kutengeneza mazingira. Sio mtu anakupigia redio hapo usiku mchana, anakupigia redio kelele kelele kelele, wewe unavumilia tu. Sasa jamani, yani hatuombi, tunaomba mpaka yeye akizima redio. Ni matumizi, yani ni kuto kutumia neno. Mtu anapiga mziki hapa, anapiga taarabu masaa 24, wewe unashindwa kuomba. Unamvizia mpaka afunge ndio uombe. Ni mawili. Unamshughulikia yeye ama redio, yani ni viwili. Sawa sawa. Ni either yeye anahama ama unaizimisha hiyo redio na hapati hata fundi wa kuitengeneza. Abaki na scraper. Sawa sawa. Sisi tumetoka kwenye maisha ya duni sana. Redio ilikuwa ni pambo, kwa sababu ukiwa nayo unadhihirisha una hela, sawa? Na hiyo redio ilikuwa ina maduara, speaker hapa, speaker hapa na kieneo cha kanda, si ndivyo? Na mshikio. Kwa ile redio unaenda unaiweka sebleni namna hii. Inawashwa tu mgeni akija, sawa? Na ukitaka kujua kwamba imewashwa leo mgeni amekuja, unaona vile wanavyohangaika. Baba anaenda na anashangaa, baada ya kuwasha ana rewind. Anamuita mama nani? Njoo. Njoo hapa hivi, hii inarudi nyuma. Umebonyeza hapa, anafanya kata, anaweka hapa kata. Alafu hapo baba anaanza, weka ule wimbo wa nyuma ule. Weka ule wimbo wa nyuma. Wana sasa tuna rewind vipi? Wakishindwa wanatoa tu kanda, wanaingiza peni. Huko anapiga story, karibu bwana, umekuja na gari gani? Karibu karibu nani? Hapa anapiga taa, akiona hujaisha ndio anakaribia kuisha, anarudisha nyuma. Anaweka. Ukiwasha sasa, mama nani, naomba ianze mwanzo. Au kama pambo limewekwa pale. Siku hiyo ndio kunakuwa kuna kelele zisizo za kawaida. Na unajua kwa nini ilikuwa inapigwa mara chache? Haujui? Maskini watoto wa huku mjini hawajui kwa nini inapigwa mara chache. Inatumia betri. Zilikuwa zinaitwa National. Sawa sawa. Zile betri kwanza ukiziweka, mgeni akiondoka haraka haraka, kijana mwenye akili timamu anaenda kuzigeuza zisije zikaanza kujila nguvu. Sawa sawa. Na anayekuja kama akili mbovu anaweza kaipeleka kwa fundi, anajua haiwaki. Kumbe inabidi kule mbele ukafanya nini? Ukageuza mabetri. Sawa sawa. Na maisha yalikuwa yanaendelea hivyo, inaweza ikakaa muda mrefu. Na nyinyi mnajua betri zikiisha afu nataka kuendelea kuzitumia kama siku 3 4, unafanyaje? Unaanza kwanza, sawa, nyinyi mmeanza first aid nzuri. First aid nzuri unaenda unazianika duani kwanza. Mnazianika, zikija usiwashe haraka wa. Sawa sawa. Unaposikiza taarifa ya habari wakati beti zinaisha, msomaji taarifa anakuwa kama amelewa. Umenielewa?
Hii ndiyo taarifa ya, anakuwa kama amelewa, umenielewa? Sasa kama mmeshaanika na bado msomaji taarifa habari anaongea kama amelewa, kuna zoezi linalofuata, mnazigonga gonga. Gong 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 gong. Unaziweka. Sawa sawa eh? Sisi kipindi hicho tunapambana hivyo, tunasubiria wiki ya tatu ya mwanzo wa mwezi lije. Sisi tulikuwa tunaitwa lembuka, huko sio inaitwa nini sio? Mnada. Ndiko zinauzwa betri. Pale penye mnada kulikuwa kuna mambo mengi yanaendelea ambao huyapati katikati ya mwezi mpaka mwishoni mwa mwezi. Mkisha kuwa mna vihela hela vyenu, wajanja wajanja kutoka mjini ndio wanakuja kuvichukua vihela vyenu. Wa betri wanakuja kuchukua betri, wa nini, na hadi wale wa kamari. Umenipata? Anakuzungusha cha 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 cha, unaangalia na vita vita pale, unasema unatoa, yani hutaki hata kutoka, unaweka. Anasema umepata bwana, umepata, umepata. Mwingine akiona umepata, na mwingine anaweka, na mwingine anaweka, na mwingine anaweka, na mwingine anaweka. Anazichota tu, anazitumbukiza chini, anafungua, anasema haipo. Walimu walikuwa wanalizwa, mwalimu mkuu anatoka mshahara wote ameuacha pale. Sasa sijasema walimu tu, mseme kanishtaki. Walimu na nyinyi mna mambo mengi, sawa eh? Na makatibu tarafa wote hali ilikuwa ni ile ile, sawa sawa. Kwa hiyo unakuta maisha yalikuwa yanaenda hivyo. Kwa hiyo ukisikia redio inapiga, sio kila redio inapiga wakati wote. Lakini huku mjini kila kona redio inapigwa, kelele kelele kelele. Hivi unafight vipi na mtu mwenye nyumba yake hapo? Hakuna sheria kumwambia mtu aweke volume ngapi ya redio. Hata pale Madale mimi mwaka mpya, kuna kijana mmoja ng'ambo hivi amepiga mziki, amepiga siku tatu masaa 24, yani usiku, yani unalia mziki kama huko hapo. Hapa anaweka zile nyimbo zile ambazo mimi nikizisikia nachukia, zile ambazo na bodaboda wanaziwekaga zile zinalia dan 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 dan, nachukia. Akaziweka zile the whole 3 days. Nikamwambia huyu kijana wangu akaja akasema hii ni nani? Kuna jamaa pale ni kama vile amewekwa kwenye ile nyumba asimamie. Sasa kuna redio kwa anaitumia mpaka inyoke. Nikasema sasa subiria. Nikasema huyu subirie. Hata siku tatu hazikupita. Kimya. Yule jamaa na yule kijana wetu akasema, I say, siku hizi hapigi tena, sijui yupo sijui hayupo. Nikamwambia kuna mawili. Either yupo redio imeharibika, ama yeye ndo ameondoka redio ipo. Sitaki kujua, lakini nachotaka kusema sitaki kelele. Siwezi kwenda kumwambia mtu apunguze kelele kwenye nyumba yake. Kuna uhuru, lakini unaweza ukafunga kwa maneno. Wewe ni mtumishi wa Mungu, neno lako linathibitika. Kwa nini ushindwe kulitumia neno? Tumia neno kwenye mazingira yoyote. Usidhani hilo neno ni la kuombea tu kwamba unapoingia kwenye maombi ndio unatamka. No, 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 no. Kila hali unayoipitia, kila mazingira unayoyapitia, usiyoyapenda unayatamkia yaondoke, ambayo hayajaja unayaleta kwa neno. Hapo ndio unakuwa mtu wa rohoni. Punguza kulalamika. Punguza kufanya nini? Ongeza kwenye neno. Neno. Wanandoa mpo? Punguza mashtaka. Muda mwingine jifungie kwenye chumba. Mwambie hii tabia ya mke wangu hii naifunga. Naifunga. Naifunga kwa jina la Yesu. Naifunga. Naifunga. Hawa marafiki na waondoa. Walevi wale marafiki wale, unajuaga kuna marafiki wale wanakuwa marafiki wa mume wako mpaka yani wewe huna maana tena. Mpaka huna maana tena. Mpaka wakati wa ujenzi anasema rafiki yangu amenishauri corridor iwe pana kidogo. Yaani rafiki hadi anaingilia ujenzi wako kwako wewe na mume wako. Wapo hao. Au kabla hujaniletea mimi, anza nao mwenyewe kwanza. Farakanisha, farakanisha. Sema huyu akikutana na mume wangu Huyu akiongea A, huyu aongee B, mpaka waachane. Ushakaaga na marafiki afu ghafla ukashangaa tena hutaki kwenda kwa yule rafiki. Sikiliza, maombi ya watakatifu yanafanya mambo mengi sana. Si ajabu hapo uling'olewa na wewe ulikuwa unamharibu mtu, ama mama yako alikuombea usiharibike, yule akaondolewa. Yote yanawezekana. Maneno, neno la Mungu linathibitika. Tumia neno. Halo? Tumia nini? Hey, jamani, nyumba za watu nzuri kweli. Simama, nenda pale, sema nitajenga nyumba kama hii kwa jina la Yesu. Hii ndio niliyoipenda, nitajenga kama hii. Mungu anapokuja kulithibitisha ndio atakaye kutafutia na kiwanja, ndio atakaye kupa na hela za kununulia. Lazima uwe na neno. Lazima uwe na neno. Kuna mtu mmoja anaelewa? Tumeelewana vizuri? Kuanzia leo tumia neno ipasavyo. Haleluya. Kama unawapenda watoto wako, wabariki kwa neno. Waambie watoto wangu ninyi. Waite siku moja, wanaambia ninyi mtakuwa na wake. Sawa sawa. Yaani kama watoto wengi, sawa? Sio mmoja unaambia atakuwa na wake, wewe utakuwa unaleta uharibifu hapo, sawa? Nimesema kama wengi. Unasema mtazaa, mtakuwa na watoto, mtakuwa na mali, mtaishi mijini mahali pazuri panapopendwa na wengine. Hamtaonewa. Mtathibitika katika haki na mtakuwa mbali na kuonewa. Silaha yote itakayosimama kinyume na nyinyi haitafanikiwa. Ninayafuta maneno ya mashtaka kinyume na maisha yenu. Yale unayoongea yanaenda yanaandikwa katika ulimwengu wa roho, yanaanza kuwafuatilia watoto wako. Unaambia we mtoto wangu utakuwa kichwa na si mkia, utakuwa na akili sana. Watu wakikuangalia wewe watayaona majibu. Wewe utakuwa ni upande wa utawala, sio mtawaliwa. Utakuwa mmiliki, sio mmilikiwa. Utakuwa mbarikiwa mahali popote utakapoenda, watu watakuona wewe kama Yusufu alivyokuwa akionekana, kama Danieli alivyokuwa akionekana, kama Yakobo nyumbani kwa Labani alivyokuwa akionekana amezibeba baraka. Baraka ziambatane na wewe, mikono yako ibebe baraka. Ndio urithi uliobakiza kwa watoto wako. Sawa sawa, ndio urithi. Hizi nyumba achana nazo, hamna urithi hapo, hamna urithi. Hivyo unadhani kwamba mtoto wako atakuja kujenga nyumba kama ile ya kwako? Wewe nyumba umeijenga mwaka gani? 2025, si ndivyo? Mtoto wako mpaka aje kuwa mkubwa ataenda kujenga nyumba 2000 labda na 40 huko. Unadhania nyumba yako ile si itaonekana kama old fashion, si ndivyo? Atakuwa na nyumba zake. Kipindi hicho wewe sasa unadili na mafundi na kuwatishia wewe, kuna wengine wanatishia mafundi hadi wanatoka roho. Sasa mimi baba yangu mganga kienyeji. Yaani unamtishia fundi eti ili nyumba ijengwe. Kipindi hicho watoto wetu wanaita tu maconstructor, wanalipa hela, wanaisubiria nyumba pale. Atakuja kuiangalia kwako. Ile ambayo ulikuwa unamwambia chochoro, eh? Fundi nani? Fundi bomba. Ndio anajenga. Unadhania hamna. Wao watakuwa na kizazi kingine kilichofanikiwa sana. Kizazi kilichofanikiwa sana. Kwa urithi wao, panda maneno ya kuwafanikisha huko mbele. Panda baraka watakazoambatana nazo huko mbele. Usianze kuangalia angalia hivi vitu ulivyo navyo hivi. Hivi saizi ni vya thamani kwako. Wenyewe wakija watakuwa kwenye ulimwengu mwingine kabisa. Kabisa. Mimi nilikuwa naangalia nyumba ya babangu ambayo alikuwa amejenga kama familia ya urithi. Kwanza yeye mwenyewe aliiuzaga, yeye mwenyewe aliiuza na amejenga kwa ajili ya kuturithisha. Alafu ilivyoisha akajirithisha, akauza. Sasa nilibahatika kuiona ile nyumba. Kwanza tulikuwa tukifika lazima tukae nje, ndani hapa eleweki, inabidi mkae wapi?
Lakini amepanga kwamba ile ndio itakuwa urithi wetu. Kwamba mwanangu Ima akija atakaa hapa. Ima ndio mimi. Mwanangu Ima akija atakaa hapa. Nikiangalia nyumba yenyewe sasa, ambapo hapo ndio natakiwa na mimi nikaweke makazi. Naambia wewe mwenyewe mzee ndani upo uingie. Kwanza kuingia pale mlangoni lazima wote muiname hivi. Unajua zile nyumba za hivi unakuja kuamkia. Sasa kama na mawazo lazima ujigonge. Sawa sawa. Zile nyumba za kuinama hivi. Sijajua kwa wana akili gani. Wanatengeneza milango mifupi namna hii. Kwa hiyo ukiingia lazima uiname afu kuja kuibukia huko. Siku kufanya muda wote una akili timamu labda. Lakini unaangalia kweli hii ndio atakuja kunirithisha. Ye mwenyewe kwanza alivyojenga jenga, yani akaona hii ni matatizo. Maana alikuwa anaenda leo kwa mjomba wake, anambia nige mifuko miwili ya simenti nikajenga, anampa mifuko miwili. Yule akitoa mifuko miwili ya simenti anasema hiyo ni ya kwetu. Bahati anaenda kuokota huko kuokota, baadaye kila mtu anaiangalia, vipi nyumba yetu imeisha? Nyumba gani? Si nikupa mifuko miwili ya simenti wewe. Akaona kumbe hii nyumba ni cha wote, ndio akawahi kwenda kuiuza. Sasa pata picha nyumba yenyewe kwa dhaifu vile, anakuja kunirithisha mimi? Sio kweli. Nyumba ambazo mimi niko nazo leo ni za mwaka huu ambazo mimi ninazo leo. Kesho mtoto wangu akija, ya kwangu itaonekana ni takataka. Na yeye atakuwa kwenye ulimwengu mwingine. Mimi najenga nyumba kutokana na ulimwengu wa sasa. Na ndio maana kuna nyumba gani ya urithi watu wanakaaga? Nyingi zinauzwaga, si ndio? Watu wanagawana hela. Zinaonekana kama za hovyo hivi. Na ndio ukweli. Yaani ukikaa unajua hii ni nyumba ya urithi, utaona. Maana yake nini? Urithi wa watoto wetu sisi upo kwenye kuwatamkia baraka, kuwatamkia neema, kuwatenga na watu wabaya, kuwatenga na mazingira mabaya, kuwatenga na mashtaka. Unaambia mtoto wangu hatashtakiwa wala hatahukumiwa chochote. Kuwatenga na roho za madeni, kuwatenga na roho za uharibifu. Hiyo ndio tu hazina tulio nayo kwa watoto wetu. Haleluya, haleluya. Anza kutumia neno kuanzia leo. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza kusimama sasa kwa miguu yako. Haleluya. Amen.